Katika mwendelezo, na hii hapa ni episode ya 6. Tulipoishia tuko pale pale, ndo tunaanzia pale pale bana. Upo na mimi Daizo Jasper katika chaneli yangu ya Jifunze Mix. Okay bana, kwanza naomba niseme na watu ambao wamenifikia kwa siku ya leo, kama unajijua kwamba ni mgeni katika hii hapa channel, basi bana, ningekuomba ufanye vitu viwili vya muhimu sana katika hapa channel. Kitu cha kwanza, itapendeza sana utakapojua umuhimu wa kusubscribe channel yangu, kwa sababu kusubscribe utakuwa mwanafamilia wa hii hapa channel. Pia ukigusa alama kengele utakuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload vipindi vingine hapa katika channel yangu ya Jifunze Mix kutoka kwa Daizo Jasper. Bana, ni noma sana. Okay. Mimi sina la ziada, naomba tuanze sasa. Tulishia hapa.
Kisikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata.
Okay, kuna zingine ziko hapa.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu.
Kuna hii hapa.
Unatwapendeza tukitembea pamoja.
Okay. Bana, ukitaka kupata ushuhuda mzuri, anza episode ya kwanza katika hii hapa, hila hapa somo, utapata majibu. Utajua vocals zilivyokuwa zina sound before na after. Kwa utapata kabisa, utapata mwanga mzuri. Kwa hiyo hata kama unajifunza, ndugu yangu ambaye umefikia hii hapa episode ya 6, tafadhali please please kanza ya kwanza ili uweze kujua umuhimu wa kujifunza. Kwa sababu utakapoanzia hii hapa, sidhani kama utaelewa, kwa sababu utakuta vocals zishaanza kushine. Nenda kaziangalia before zilivyokuwa, maisha yalivyokuwa before na sasa hivi. Okay, tuanze kazi. Bana, mimi hapa vocal wangu hii hapa. Naona niwekee kwanza.
Kisikia ni
Naomba nitengeneze effects tena kwa ajili ya kuweka kitu kimoja tu kidogo sana ambacho ni cha muhimu sana. Nitaweka mode delay, lakini kwenye mode delay hapa ya nitakuja nichukue preset moja hapa ya Sweet Vocal ambao hawajui kutumia calculator kuitafuta tempo ya beat na kuifanya ziendane sawa na reverb na delay. Lakini hila hapa sio somo lenyewe. Nitaandaa kipindi kingine tena kwa ajili ya kujifunza kujua na nini kutumia calculator kufanya mahesabu kupata tempo. Lakini kabla tujajifunza, sio mbaya ukitumia Sweet Vocal, ni preset ambayo imetengenezwa, haipishani sana na vitu ambavyo wewe unavitengeneza pale. Lakini pia kwenye effects hii hapa nitakuja niweke tena kitu changu hichi hapa ambacho nilikichukua hapa, hii hapa stereo image hii hapa. Okay, ngoja tuone sasa kwamba inakuwa kuwaje hapa, yani kwamba inakuwa kuwaje. Okay, baada ya pale mimi cha kufanya hapa nitakuja ni send kwenye group langu la solo. Nitasend hii hapa delay yangu vizuri kabisa, na napenda sana kupiga furu hapa. Okay, napenda kupiga furu hapo, nibaki na sehemu moja tu ya kupunguzia. Nikisema ni play hivi,
harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata.
okay, ngoja tuipanue, yani delay yetu iwe iingie vizuri. Twende.
Vigezo huwa ni vingi kukubali,
Naona kwa mbali.
mara mfupi mweusi simtaki.
Yani yenyewe itakuwa delay wakati inasikika inajirudia, isikike kwa mbali kabisa, left and right, kwa mbali kabisa, isije kasikika karibu na vocal. Kwa mfano kama hapa,
Kisikia ni harusi tufurahi,
unaona kabla vocal haijamaliza inaanza kuchafua yenyewe, inachafua, unaona?
maana sio rahisi kumpata.
Unaona inachafua. Kwa hiyo tukipiga hivi, unaona?
Vigezo huwa ni vingi kukubali,
Unaona?
mara mfupi mweusi simtaki.
Okay, kwa mbali sana, yani ndio hivyo inatakiwa. Reverb inakuwa, delay inakuwa soft. Okay, to play hapa tu
Kisikia ni harusi tufurahi,
ndo tunaanza kupunguza hapa, tunaanza kuingiza delay yetu hapa. Twende.
maana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki. Kisikia ni harusi tufurahi, maana
Unyama sana hapo mpaka pale nishamaliza kuweka reverb delay yangu katika solo. Basi bana, tunakuja katika chorus hii hapa.
sio rahisi.
Nitaileta kabisa hapa ianze, tuanze kuhangaika na hizi hapa backing vocal. Shughuli tunayo, twende kazi.
Hapana, nishampata wangu, huoni mzuri twaendana.
Okay bana, hizi hapa ni shughuli pevu mpaka na zenyewe yani zikae soft. Ungana nami usijali, vitu hivi ni vichache sana. Ungana nami tuelekezane mambo hapa. Okay, nitafungua kabisa, ndo naingia kabisa kwenye hii hapa. Nakuta kabisa kuna kitu kimoja ambacho kiliwekwa hapa. Ina maana ziko kavu kavu, maisha before, yani tupo kabisa hapo awali.
Hapana,
Cha kufanya hapa sasa, kabla tujafanya vitu vyote hapa, okay? Itabidi tu send left and right. Hii hapa tutaiweka main, lakini hii hapa nitaisend huku na hii hapa nitaiweka huku. Piga full full. Tunapiga huku, yani tuna send left and right. Okay? Nikija tukisema kwamba tu play tupate
hapana, nishampata wangu,
tayari kabisa najua jibu nalo hapo. Tushaanza kupata vitu. Tukija tena hapa, sikiliza hapo.
sitaki mweupe mala mkono kipenzi,
Tunakuja hapa tena. Okay, unyama. Twende.
nishampata wangu,
Okay, unaona vitu hivi hapo. Kwa hiyo tunaingia hapa, ndo tunaanza sasa mchakato mzima. Kitu cha kwanza, chukua tu compressor hii hapa. Chukua compressor yote ile. Compressor ni zozote tu zile zinafanya kazi sawa. Ila napenda kutumia compressor ambayo ina vitu kama threshold, attack, ratio, lat, gain kama hii hapa.
huoni mzuri
Hapa nitakuja nichukue preset tu ya vocal, mimi nitachukua hii hapa.
twaendana. Hapana, ashampata wake, huoni, huoni twaendana.
Okay, alafu hapa nitashusha hii.
Hapana, nishampata wangu,
Unaona, naanza kutuliza.
huoni mzuri twaendana. Hapana, ashampata wake, ni mimi, huoni twaendana. Hapana, nishampata wangu,
Ngoja nicheze na lat na threshold, ratio.
huoni mzuri twaendana. Hapana, ashampata wake, huoni, huoni twaendana. Hapana, nishampata wangu, huoni mzuri twaendana.
Nikizima,
Hapana, ashampata wake,
nikiwasha hiyo.
ni mimi,
Okay, baada ya hapo tukuja tunachukua kitu kingine hapa. Tunakuja kuchukua nini hapa? Tunachukua compressor tena hii hapa ya R Vox Stereo kwa ajili ya kucompress tu vocal.
huoni twaendana. Hapana, nishampata wangu,
Kwa sababu pole tulifanya likiu kwa kutumia compressor vocal yetu ikashuka hapa.
huoni mzuri twaendana. Hapana, ashampata wake,
Okay. Baada ya pale sasa ndo tutakuja tuchukue kitu tena kingine hiki hapa kwa ajili ya kuzitanua vocal. Twende tuone.
huoni, huoni twaendana.
Unaona?
Hapana, nishampata wangu,
Baada ya pale sasa tunakuja tunatoa bass mngulumo. Okay, twende tuone hapo.
huoni mzuri twaendana.
Nanyanyua tena huku, twende.
Hapana, ashampata wake, ni mimi, huoni twaendana. Hapana.
Okay, bana, mimi sina la ziada, naomba tukutane katika episode ya 7. Muda umenishia katika kipindi cha 6 hiki hapa. Bana, naomba niseme na watu ambao wanahitaji plug, ma program, wanaohitaji ma purity, ma sakamba, sijui manini kule, ma hypersonic, ma fuelo, wave bundle, plug, Fabofilter, autotune. Yaani tuseme vitu vyote vya production vimepatikana kwangu kwa bei nafuu. Ni cheki kwa namba yangu 0613134736. Ni cheki tuweze kufanya biashara, au unaweza kunichukua namba yangu pale inapopita pale tukafanya biashara kwa uzuri wa kupendeza. Wanaohitaji kujiunga kwenye group langu nawakaribisha sana. Group inapatikana WhatsApp.
Wanicheki kwa namba hiyo WhatsApp waweze kujiunga na maproducer kule. Kuna maproducer wengi sana. Tukiachilia hapa YouTube, kisha pia kwenye grupu tuna elimu nyingi sana. Tunasaidizana vitu vingi kama mawazo, kama kusaidizana kuchanganua mic nzuri, wa sound card manene, vitu vyote. Pia biashara zinapatikana huko, unahitaji yani vitu vyote huko vipo. Bana ni noma. Naomba nitafute kwa namba yangu hiyo WhatsApp uweze kukua kwenye group. Lakini vitu ambavyo haviruhusiwi kwenye group letu, huruhusiwi kuweka link ya YouTube kama wewe sio mwalimu. Yaani sio link tu eti unatuwekea link una nyimbo wako. Jamani sikilizeni. No, no, no. Hatufanyagi hivyo. Tunaweka link ni wale watu ambao tunafundisha. Okay, bana, naomba nikukaribishe sana kwenye group langu. Pia naomba nikukaribishe ufuatilie sehemu ya 7.